Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Hii nyimbo bwana, nyimbo imetoka jana na hii ndio picha yenyewe hii. Hapo Diamond kafanyaje hapo? Diamond kafanyaje hapo?
Sasa kamatia paja.
Sasa hivi kweli
Haya, huyu mama naye kakamatia nini kiuno?
kiuno na hizo nguo
Hiyo ni nyimbo ambayo ilitoka jana inaitwa Mtasubiri.
mtasubiri. Sasa cheki kwanza hizo nguo kwanza, nguo hazina hata maadili kabisa. Yaani wewe nyuma kama wewe kama unaangalia kweli ndani chumbani kwani sebleni upo na watoto unaangalia mziki kama hivi.
Mondi yeye kavaa vizuri.
Monde kwa nini wanaume sisi tunavaa vizuri katika hao wanavaa nguo nzuri yani wanajistiri kuliko hapo wanawake wanawacha hivi.
Haya.
Yaani kwa
Kwanza hawa wanazalisha madada.
Yaani hao udhalilishaji kwa wanawake hawatakiwa
Hawa madada wanajizalilisha. Kwa sababu mimi nishakuona hivyo hapo na kesho nikikuta vanjani anakuona tu.
hamna kitu.
hamna kitu. Yaani mimi nachoomba tu ni kwamba ni wanawake kwanza yani wanawake watakuwa wajichunguze ni kwa sababu gani wanadhalilika. Au sio? Kwa sababu masuala kama haya tunaona dada zetu wengi wanadhalilika kuliko wanaume. Mwanaume unakuta anavaa nguo nzuri hapo, hapo mwanadada unakuta kavaa chupi. Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi.
Kama yani amefika
Aibu. Yaani kwa sababu hiyo hapo ni aibu yani. Mimi Mondi kwa kweli yani katika wasanii ambao siwakubali yani mshikaji kwa kweli mimi simkubali.
Bali.
Namkubali nyuma huko. Yaani miziki ya nyuma ile Mbagala na toa kipindi kile. Lakini sasa hivi miziki yake sasa hivi wala simfuatilii, sijui katoa mziki gani wala mimi sijui.
Kwa hiyo sasa hivi hamna kitu.
Yaani mimi simfagilii mwanangu kabisa mshikaji. Huyu mwamba miziki ni mibovu. Yaani kwa kufanya biashara mimi nachompigia tu saluti yani, au sio? Mshikaji anajua kufanya biashara, maana yupo juu, lakini sio mziki. Mziki sasa hivi anayumba, yani hajui anachokifanya sasa hivi. Hajui.
Mondi.
Hajui kabisa ni. Anaimba tu basi zile afanye apate hela tu basi kwa sababu yashajulikana kwamba ana nyota. Lakini kuhusu mswala la mziki hamna kitu. Hamna kitu mwanangu.
enzi anaimba Mbagala ile ndio ilikuwa.
Anaimba tu yani. Hamna mauzui ya kumfundisha mtu apate kitu kwamba labda mtu aelezee labda siasa, aelezee jinsi maisha ya nchi yetu yanavyoishi. Mapenzi ndio alozi katika mziki wa sasa hivi. Hamna kitu.
Jeremiah unamfahamu?
Kala Jeremiah.
Ndio alikuwa anamuongelea.
Miziki kama ile pale wakina Roma.
Wale sasa hata akija hapa kuambia mwanangu nataka nikupe somo, unaweza kukaa ukamsikiliza somo ile ananipa lingine.
Wewe yani fresh kabisa.
Anakubadilisha kihisia na kisaikolojia.
Wala kina Kala Jeremiah.
Wale ndo wakina Fidikiu, wakina Juma Nature, wakina nani Professor J,
Mtu anaimba wimbo
Iwai.
wakina hicho ndo viungo sasa. Hao ndo wanaume. Unaimba tu kwa sababu uonekane umebeba wanawake 100.
Hao ndio walikuwa ndio wewe wanawake. Sisi tunataka kitu ambacho kinaelimisha jamii. Kuna siasa, maisha magumu sasa hivi. Kama sasa hivi maisha magumu sasa hivi.
Mwenendo wa tabia za watu, mwenendo wa nchi, mwenendo wa kila kitu, maulimwengu.
Unaona, unasikia? Vitu sasa hivi, yani vitu sasa hivi, yani vitu katika nchi yetu yani uhalisia nchi yetu. Vitu vingi vishapanda bei hivi. Vitu yani vipo juu mpaka wenyewe sasa hivi kumtai simu unasema da, maisha simu naenda vipi yani?
Mafuta sasa hivi lita moja ya
Hakuna msanii anayekaa na kuchunguza maisha ya nchi yetu si yanaenda vipi yani. Tuimbe vipi yani katika nchi yetu, tuelimishe wananchi. Au serikali tuifundishe vipi? Hamna. Kauliza nondo cement wapi? Nondo sasa hivi bei ilikuwa sasa hivi ni 27,000 mpaka shilingi 30,000.
bati na geji 32 sasa hivi kanunue
Pisi moja bati la kawaida upuzia si tuenda wapi? Lakini wasanii wao wana base kwenye mapenzi tu basi kila hai ni kila siku. Mapenzi mapenzi. Hamna kitu kingine kinachomba katika nchi hii.
Hamna kipya.
Wasanii yani washaondoka. Hamna kitu. Samondi wewe toka lini akaongelea masuala ya maisha ya nchi yake? Mapenzi kila kukicha tu. Yaani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi duniani hapa.
Kama wanayumba hivi.
Yaani wanayumba sio kwamba kama yani tayari washayumba.
Unajua
Yaani tayari washapotea.
wasanii ndio wanaopasa sauti za wanyonge kama sisi tunalilia kabla tuna njaa, tuna shida, umeelewa eh?
Ndio maana msanii akaitwa kioo cha jamii.
Ile ndio kioo chetu cha kupasa sauti kufika sehemu husika kwa kutumia wimbo.
Wimbo.
Kwa mfano kama sasa mafuta ya kula sasa lita moja ya nani Sundrop, maduka mengine 9,000 kwa 8,000.
Lita moja
Haya nani ya Korea 7,000.
7,000. Na ilikuwa inauzwa 3,300.
Sasa vitu kama hivyo ndio vya kupigia kelele. Umeelewa? Kwa kupitia nani? Msanii. Huku tukikaa tu mtaani nalalamikiana, hamna mtu anapeleka taarifa sehemu husika.
Umeona wamama wengi sana wamekwama kwa sababu ya ugumu wa mafuta sasa hivi.
Chapati moja mtaani 500 sasa hivi kwa sababu ya mafuta.
Na upikaji huo ni mmoja kwa mia anajituma kwa sababu bado hajaweka mkaa, hajaweka sijui nini. Kwa hiyo kuna gharama kibao. Sasa vitu kama hivyo ndio vya kuimbia. Kama Jeremiah alivyoimba kwamba nchi yetu inakopoenda inakuwa hivi, ikifika mahali basi iuzwe, kila mwananchi apewe chake ajue atakwenda kufia. Ndio vitu kama hivyo sasa. So naimba tu eti mimi napunguza utamu, unapunguza utamu ndio utamu gani? Ukirudi huko ndo lingeli sijui wanaita nini singeli hizo ndo balaa kabisa.
Singeli ndo hamna kitu.
Ndo sifuri. Au huko mtaani ndo haiya sifuri.
Asibezi kwenye mapenzi sana sasa hivi. Aimbe uhalisia wa nchi, maisha yanavyoishi katika nchi yetu, wananchi huko alikuli kwani kule alikotoka.
Alikoanzia arudi level ile.
Arudi kule alikotoka, sio kama anavyoenda hivi. Sisi wao wanafanya muziki kwa sababu sasa hivi kama ni biashara. Lakini sisi hatupati ule tunachokitaka sisi ambao sisi tunasikiliza.
Yaani wao wanafanya muziki kidunia. So wanafanya muziki labda kufundisha jamii. Wengi sasa wanafanya muziki kidunia, kuonekana dunia, sio kufundisha tena jamii.
Kuonekana
Kwa hiyo sasa hivi wamepotoka.
Kiasi chake hiyo, naweza nikasema kiasi chake.
Tatizo ni nini?
Tatizo si utandawazi. Unataka umaarufu wa haraka babu? Au umesahau?
Kwa ndio maana wanaimba nyimbo ambazo hata hazieleweki.
Haonekani yuko huko klabu ya juu. Umeelewa? Wanaiga mazingira ambayo sisi hatujaweza kuyakulia. Wao wenzetu washatangulia kuyakuwa kabla ya sisi. Umeona? Sasa kwa mfumo tunaoishi sisi hatuwezi kufikia ile level wanaotaka wao. Umeelewa? Ndio maana muziki ya sasa hivi siku mbili tu ishachuja, ishapotea.
Potea kabisa, hauna maana.
Haipiki. Muziki kauliza kina Pasha huko ndo wana muziki ya maana nayo.
Ah, yule jamaa Pasha
Akina Pasha huko ndo wana muziki. Kuna huyu wa Mwanza anakuambia bora Tanzania ingeuzwa ikafanyaje? Ikagawanyika kila mtu kipande kipande chake akaishia zake. Anaitwa nani yule msanii namkubali sana.
wa Mwanza huyo.
Ambaye alikuwa anaambiwa agombea hata ubunge sana akakataa. Hao ndo wana muziki.
Lakini sio kina Diamond.
Diamond alikuja vizuri mwanzo, lakini hapa mbele naona anaruka tu
Nyimbo za disco hizi.
ya. So zile za kusema eti unakaa na mama na baba mnasikiliza kitu au na familia watoto. Ndio maana watoto sasa wengi sasa unasikia eti nyegeze nyegeze sio. Sasa muziki nini sasa?
Mwanza Nyegezi.
Si je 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 ndio na je je nini sasa? Ni mtazamo wake yeye. Ila kuna upande mwingine sisi hatuja fikia level hiyo anaitaka yeye.
Bwana, hebu changia kidogo mzee wangu, changia kidogo. Bwana, kuna ngoma jeje, jeje utasubiri si nini na nini.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani? Hebu mtu ambizane ukweli. Kuna nyimbo moja inaimba sasa hivi inapunguza utamu. Ni utamu upi?
Machungwa, maembe,
Ah we chungwa ipi? Ah we.
tangawizi.
Hakuna kitu kama hicho, mimi nakataa babu. Bora hata leo sema bia tamu kidogo, wengine wamesa wanakunywa bia tamu na leo, lakini hii ya kupunguza utamu jomba, hiyo sielewi elewi. Hapo nimefeli.
Au sio?
Nimefeli.
Hamna kitu.
Ah, umepunguza utamu aina gani sasa? Ipo ina maana nyingi, lakini sasa hapo yeye alikuwa na connection nini? Maana nyimbo nyingi sasa zinalenga lenga mapicha picha fulani, lakini hawatoi ile direction. Yaani mtu ukisikiliza ukiangalia kiundani unapata mambo ambayo sio sahihi.
Lakini hebu ngoja kwanza kabla sijaenda kwa mshikaji hapa. Unapokuwa unamuona Diamond Platnumz, unampa nafasi ya ngapi kwenye game? Simba kama Simba.
Ah, Diamond yuko kiuhalisia, mimi sio mfuatiliaji hivyo vitu sana. Ndio niweze kujua kwamba huyu yuko mbele kiasi gani na huyu yuko nyuma kiasi gani. Kiukweli nisije nikaingilia vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu.
Hiyo hapo ni kweli.
Hamna kitu.
Hamna kitu katika muziki. Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi huo.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu. Na sasa hivi ndio kitu ambacho kiliacha mimi nikaacha hata kufuatilia muziki.
Haufuatilii kabisa.
Yaani muziki ulipofika hata ndani kwangu mimi siwezi kununua CD wala flash eti muziki mimi nikaweka. Nimeacha kabisa kufuatilia muziki.
Acha mambo yako bwana.
Kweli mimi nakwambia kabisa, mimi nakwambia mwanangu.
Umeacha.
Nimeacha kufuatilia muziki. Wanaimba kama sasa hivi wanafanya kama ni biashara tu, lakini hamna kitu chochote wanachokifanya.
Wanayumba.
Yaani kuhusu swala maadili mimi ndo naliongelea sana. Hamna kitu. Siwezi kuangalia muziki wa Mondi mimi sebule mimi nakaa na wanangu yani. Hicho kitu mimi sitaki. Hata kama narudi nyumbani mimi nakuta mke wangu mimi kafanya vile. Mimi nazima hata TV yenyewe. Mwanangu siwezi aketi angalie maswala kama pale. Bora hata wewe Kiba kidogo angalau muziki yake mingi yani. Haina yani mingi anayotoa hata sasa hivi haina vile upuzi kama mwingi yani.
Haina madani.
Yani sio mwingi.
Huwezi kuangalia ngoma za Mondi,
Sasa hizi ngoma zake za zamani ndio nitazangalia, za sasa hivi mimi siangalii. Kweli mimi nakwambia mwanangu.
ngoma za Simba,
Siangalii kabisa ni.
ngoma za Diamond.
Yaani mimi siangalii. Ndani kwangu mimi kwanza muziki wa kibongo ile.
Sasa wale sasa wanaimba nyimbo kama wanashindana na Harmonize. Yaani
Yaani sasa hivi kama yaani nyimbo zao kama za kusemana au sio? Yaani kusema semana, hamna kitu, hamna ile mauzui ya muziki anachoimba ni upate kitu gani rohoni, hamna kitu. Mapenzi ndio mapenzi sisi ndio ya
Ngoja Mwamba unasema?
yaani sasa hivi wanafanya nyimbo kama mashindano. Nani anaweza zaidi? Nani anaweza kuwa na wadensa wazuri? Ndio hicho wanachokifanya sasa hivi. Huyu Alikiba nyimbo zake yeye hana madensa. Umeelewa?
Kiba.
Yeye vitu vyake anafanya kwa utaratibu kama hataki kufanya, lakini ndio hivyo. Lakini hawa wawili hawa ni kama nani anaweza kuimba na wanawake wazuri, nani anaweza kukaa na wanawake ambao wanajiachia, hawana wasiwasi, hawana uoga wote. Ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Umeona? Unakuta nyimbo inaweza kaleta maneno mazuri, lakini katika mazingira yake sasa ya kuonekanaji sio nzuri. Kwamba wewe mimi nimekaa na mtoto hapa nikiangalia, inabidi nizime TV. Kwa nini? Tayari ule mtoto anasahau kile alichokuwa anafundishwa shuleni, anaanza kuangalia, hey, yule nani? Kwa hiyo kinachoendelea hapo ni nini? Nyimbo kama zile na Alichoki walivyokuwa wanaimba zamani, ametoa 1000 nyumbani na shangaa anarudi nyumbani anakuta mboga ime 3000. Hizo ndio nyimbo zenye mali, unajiwazisha kitu gani kilichotokea na inaenda. Hizo ndio nyimbo. Umeelewa? So nyimbo sasa hivi unaona nani anamekaa na paja zuri, sijui nyimbo gani hizo?
Ukimwangalia Simba kama Simba anaonekana macho kalainisha kabisa.
Mtoto wa Nyange ana kiki nyingi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.